Unakuta siku hiyo wana visherehe, wanajenga makaburi, lazima wanameshaweka na kakafara, kambuzi kakutoa kafara pale, kwa sababu huku Afrika ibada za mizimu zilisheheni sana. Kuamini waliokufa wanayo nguvu fulani ya kuathiri maisha yako. Kwa hiyo kwa sababu hiyo hata wanapofanya chochote kinachohusiana na mtu ambaye alishaondoka katika maisha haya, kunakuwa na ibada, kunakuwa na kafara kafara. Sasa wewe umeenda kule ukakuta wanafanya na wewe umeokoka, lakini ukasema mimi nimeokoka. Ukasema we unafanya mchezo. Usiposhughulika hapa yakikurudi utashangaa na kuokoka kwako. Unasema sawa basi tuendelee. Unaingia mnafanya. Maanake umefungwa na kawaida za dini hii. Unazaa mtoto wako akalia vizuri pale hospitali, ukafika nyumbani wakaanza kuja wataalamu, kwambia umezaa vizuri shoga. Mbona hujamfunga ile kamba? Mbona hujamfunga ile kamba? Unasema unajua mimi nimeokoka. We, unataka kumpoteza huyu mtoto? Hey, fulani alikuwa ameokoka, akasema ameokoka, akampoteza mtoto. Unataka kumpoteza kwako? Kwa hiyo inakuwaje sasa? Funga ile kamba. Leta ile kitovu ile, funga kwenye hii kamba, funga huyu mtoto. Anakuwa ribiti. Huu ulinzi ni funga kazi. Basi nasema ngoja nafunga hii kamba lakini kwa jina la Yesu. Unachopea, unachapea. Unajua tunajaribu kuunganisha tutengeneze hapo kaulokole kwetu fulani. Naifunga kwa jina, hii kamba nimeifunga kwa jina la Yesu. Ile ile. Bwana Yesu asifiwe. Hizo zinaitwa ni utumwa wa kawaida za dunia hii. Umeshamchanja. Umeshamchanja ile kitu gani sijui inaitwa ile. Nyie mama mnajua vizuri. Anasema hajamchanja. We! Kamchanje faster, mpeleke kwa mafundi. Fundi fulani yuko vizuri, alichanja watoto wangu hata mmoja hakupata shida. Haya. Alafu Jumapili ukamchanja. Alafu Jumapili ijayo mchungaji, nimeleta mgeni katika nyumba ya Mungu, nimekuja na mgeni. Akina mama, hii, tulete mgeni, mlete mgeni mbele huku. Wachungaji tunashangilia. Tunabandika mikono. Lakini ameshachanganywa huyu mtoto. Ameshachanganywa vingi. Ni kawaida za maisha haya zinasumbua. Kuna pressure kubwa. Hey, vitovu vya watoto wenu mnapeleka wapi? Au hivi vya kwenu havina kazi? Zile nywele za kwanza nazinyoa nani? Na kwa nini azinyoe huyo? Kwa nini usinyoe wewe mama? Unasema ni vibaya. Mama, unanyoa nywele za kwanza za mtoto wako? Unataka kumpoteza? Unataka mtoto aje akose maarifa kabisa, akose mwelekeo kwenye maisha? Mwite shangazi, mwite sijui nani. Kila kabila lina namna yake. Haya, shangazi anakuja, mlete. Anyoa, shanyoa anazifunga na anaondoka nazo. Unapeleka wapi? Mashangazi hatuulizwi, tunaelewa cha kufanya. Kuja kushinda hapa ni lazima uondoke kwenye unepiuzi, upige hatua, upige hatua, ufike mahali pa kusema Yesu anatosha. Ufike mahali pa kusema Yesu anatosha. Wanakutishia, aisee utampoteza, unampoteza. Damu ya Yesu iko ndani yake. Au utampoteza, uzima wa Kristo uko ndani yake. Hakuna cha kumgusa. Huyu mtoto anatoka.